Guys, watu wengi wananiuliza sijui ukitaka labda kuanza kutengeneza content especially kwa writers na hata wanaotengeneza content zingine za video, za audio, hizo podcast na nini, unafanyaje? Kitu cha kwanza mi huwa nafanya, naenda kwenye X, Twitter account yangu hapa. Mi napenda sana kuandika, so naanza kwanza na maandishi. Nitakachokifanya, natafuta topic ambayo nitakuwa niko interested nayo labda kujifunza, sawa. So hapo let's say topic ni crypto, I type crypto. Crypto. Then nitaenda hapa, kuna kitu inaitwa advanced search. So nitafilter kulingana na vitu ambavyo navitaka. So nitaenda any of these words, let's say nitaongeza maneno kwenye hiyo issue, labda neno kama shitcoin, labda bitcoin, sawa, na maneno mengine kama hayo hapa. Then none of these words, unaweza ukafilter, sasa inategemea na niche ambayo unaichagua. Then let's say none of these words, nikaweka kitu scam. Haya, these hashtags unaweza ukapaste pia hashtags kwenye hiyo niche yako, inategemea. So same kama unafanya copywriting, sijui digital marketing, unafanya graphic design na nini, yote unakuja hapo. Alafu unakuja hapa from these accounts. So kama una page ambazo labda ni inspirational pages ambazo unazifollow sana, utakuja hapo utazitag, utaweka at at, sawa. So utaweka hapo, lakini kama hauna, unataka tu random, utaachana nayo. Then you come here, mention these accounts pia. So kuna posts za account ambazo zimekuwa mentioned. Sa mfano mimi na account yangu ya Gaby, lakini nimemention Nick kwenye hiyo post. Same unaweza ukaweka hapo kwenye hiyo filter. Then replies, include the replies ama you include post with the links. So then utaweka hapo minimum replies, labda nataka post ambayo ina engagement kubwa, let's say nitaweka labda 100 ambao watu wame reply kama 100. Then minimum likes, nataka likes nyingi, labda nitaweka 10 1,000, 1K. Then minimum repost, nitaweka post ambayo ina minimum repost 100 na kuendelea. Date, labda nitachagua recent date from to, nitaweka hapa mwezi Julai tarehe 26 2024. Then from naweza nikaanzia hapo March ama April hivyo, kaweka ya 2024. So hapo nakuwa nimefilter kwamba nataka content ambazo ziko zimepostiwa ndani ya hiyo time, alafu nataka content kutoka siku fulani mpaka siku fulani zenye minimum replies ngapi na vitu kama hivyo hapo, then nita search. So umeona pale search yangu imenionyesha hapo kila kitu ambacho nakitaka hapo. So nitaanza ku scroll down kuangalia hizo posts. Umeona mfano hii post, yes, nitaka iwe na reply zaidi ya 100, repost zaidi ya 300, likes zaidi ya 1000. Umeona post kama hii dakika 16 zilizopita. So nikienda kukipost kitu kama hiki tayari nitaenda kupata engagement. Sawa, so unafanya hivyo tu kwamba Bitcoin miner did purchase, hiyo kitu kama hiyo hapo. Kwa hiyo maana yake mimi nikienda kupost kitu kama hiki, kuna chances kubwa za mimi ya kupata hata 10% ya hii engagement ambayo jamaa amefanya, ameipost. Ndio vitu kama hivyo hapo mtu unakifanya kila siku, so utakuwa na vi create same kitu unaweza ukavifanya kwa ma TikTok huko, kwa Instagram kama una content zako, iwe inategemea na niche ambayo wewe upo. So make sure unafanya hicho kitu Kila siku kila siku, yani you don't have to come with a new idea, just repeat, repeat, repeat kile kile kitu ambacho mnakifanya kila siku, kile kile kitu ambacho unaona kwa wengine kinafanya kazi na wewe ndo unaenda kufanyaje, kukifanya. Lakini wewe ukitaka kuja na kitu kipya itakuwia ugumu sana kuweza kutoboa kwenye hii journey. So kwa writers unaweza ukatumia hiyo hack. Na mtu ataniuliza unapateje labda pesa hapo kwenye kuwa writer. Sawa, let me explain here haraka haraka kidogo. Notepad. Okay, sasa kwenye kuwa writer kuna au kuwa writer au kutengeneza content kuna phase lazima upitie. Phase ya kwanza tunasema master one niche. Master one niche. Alafu ndo utahamia niche nyingine. So lazima uchague kitu kimoja cha kimaster kwanza. So kwa mfano umechagua kwamba mimi nitakuwa na deal na mambo ya copywriting. So wewe ni copywriter, ama utakuwa na deal na mambo ya graphic design, so utakuwa na post content zinazohusu graphics peke yake. So hiyo hiyo niche yako ambayo unakuwa umemaster, kuna vitu vitatu au vinne lazima uwe unavirudia mara kwa mara. Unasema kitu cha kwanza, lazima uchague namna moja ya uandishi, yaani mtu akisoma ajue huu ni mwandiko wako. Kama ulivyokuwa na handwriting yako, lazima iwe hivyo pia huko. Lakini kitu cha pili, make sure you have your one type of client, as in ile content unayoandika au ile content ambayo ni video ama nini nini, lakini kuna ideal clients ambayo unafanya unamtafuta. Kwenye kumaster huko huko, make sure unatafuta social media moja kwanza. Yani usianze tu umeenda umefungua una biashara yako ama una kitu chako au una page yako, unataka kila uwe na page kila social media na kila social media uwe una post. Kwa kwanza hiyo sio nzuri. Make sure unaanza tu na page moja, lakini pia una type moja, I mean una writing style moja ama namna moja ya kupresent your content. Sawa. Kitu cha pili sasa hapo tunakuja kuanza kuwork for free. Yani hiyo ni phase ambayo ni lazima uipitie, au sio? Work for free maana yake nini? Kwamba let's say ulikuwa una post content kuhusu graphics design. Kwa unachokifanya unaanza kutafuta page ambazo zina za graphic designers wengine, sawa? Unaanza kuinteract nao, sawa? Ama unatafuta page za watu ambao hawana graphics designer, unaanza kuinteract nao, unawaambia hiyo mtu ametengeneza post labda kwenye tweet, unaenda unamtengenezea, unaenda kumtengenezea poster ama unaenda kumtengenezea banner ama unatengenezea banner kwa watu kadhaa ambao unajua ni maarufu, sawa. So yule mtu atareply au atakurepost. Hapo ndo unapoanza kutengeneza network. Mtu mwingine atajua, ah, okay, kumbe Gaby yupo anajua kutengeneza graphics. Hivyo unazidi kugain trust. From there utaendelea kufanya hicho kitu, unarudia unarudia na kurudia. Baadaye unaweza ukaanza kuwa DM, au kama sio kuwa DM, kama ni watu wakubwa sana unaweza ukawacheki. Kuna site inaitwa Hunter, hunter.io I guess. Mimi nilikuwa nafanya hivyo, hunter.io. Hiyo hunter.io, ukiingia kwenye hiyo website unaweza ukapata email za watu wakubwa almost wote. Mimi nilikuwa nafanya hivyo kwenye crypto, na watafuta alafu nawaambia naweza kuwatengenezea contents za Kiswahili bure, wananicheki mimi nawatengenezea tu, nawatengenezea. Mwisho wa siku walikuwa wanakuja wana ni reward, lakini hiyo ni kwa season iliyopita. Inafika time pia unakuta huo hiyo michongo haipo, but it's all okay, umeona? So hicho kitu unakuwa unakifanya hivyo, then kwenye watu wale ambao utakuwa umewa DM ama umewa email, make sure ni a professional email ama professional DM. Usianze kusema ni aje au hi nini. Ah, no, just eleza kila kitu kwenye text moja, au kama ni email kwenye email moja. Hao watu, kila mtu ambaye atakuwa ame respond, sawa, lazima wataona value yako. Wakishaiona hiyo value yako, lazima watataka kukulipa. Umeona? Kwa sababu iko hivi, ni kwamba Unalipwa kwa sababu umeweza kumuongezea mtu kitu kwenye hiyo harakati yake anayoifanya ama kwenye michongo yake ya kila siku anayoifanya. Either umempatia watu wateja wapya, umempatia engagement au umempatia nini. Kama sio hivyo, hamna mtu anayekulipa. So lazima uanze na wewe kukifanya kwanza kwa bure, alafu yeye apate faida, alafu ndo aje kukuconsider wewe. Sio eti wewe unataka uanze kulipwa kwanza, alafu yeye ndo aje atafute faida. Hicho kitu hakiwezekani when it comes to freelancing. Hicho kitu hakipo, usiruke stage. Then kitu kingine hapo kwenye work for free, kuna unaweza pia ukaanza kujibu maswali ya watu. Mfano mimi kuna watu wananitafuta kila siku, "Bro, sijui nianzaje, bro, nifanyaje nini?" Hivyo hivyo unawafanyia hicho kitu for free, yani bila kuchoka, kwa sababu tayari ushaonyesha kama unakielewa hicho kitu, you can do it. So make sure you rinse and repeat, rinse and repeat hicho hicho kitu. Baada ya hapo sasa ndo tunakuja step ya tatu ambayo nilikuwa naambia you start charging. Sasa kwamba tayari nisha prove kwamba kuna kitu naweza kukifanya, so you start charging. Au sio? So hapo unakuwa tayari usha prove watu kwamba kuna kitu unaweza kukifanya, unaweza kuleta profit. Kama ni wewe unafanya ni freelance writer, unajua kuandika kama wewe ni freelance copywriter, unajua copywriting vizuri, unajua keywords, sijui unajua nini, vitu vingine vingi. Kama ni freelance digital marketer, usha prove watu kwamba hicho kitu unakiweza, so hapo unaweza kuanza kucharge. Usikimbilie tu kufungua page ili uende kucharge, lazima upitie hizo steps. So kwa sababu hicho kitu utakuwa usha solve kwa mtu fulani, it's easier for them kuambia watu wengine kwamba huyo mtu anaweza kusolve hiki. Hiyo ndio njia rahisi ya kumpata mteja, mtu awe referred na mtu mwingine, si ile ya wewe kumtafuta yule mtu mmoja. Kuna hizo process zote huko juu ulizipitia, hizi hapa tatu, au sio? Lakini kwa sababu tayari una proof of work, huyu anaweza kumwambia mtu mwingine, au huyu ambaye umemcharge anaweza kuambia watu wengine, afu na watu wengine pia wakaambia watu wengine, au sio? Then from there you will continue selling your service, you will continue selling your products, kila kitu. Hii unaweza ukaitumia kwa mchongo wowote ule ambao unaofanya, yani wowote, I mean wowote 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 ule, na ikakubali.